Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi? Leo tunakwenda kuzungumzia masuala yetu yale ya pete. Kuna watu wanavaa pete imradi kama pambo, lakini pete na hata pete za ndoa pia zinatakiwa ziendane na nyota yako, ama zifanyiwe kisomo cha muunganisho wa nyota baina yako wewe na mwenza wako. Sasa unapokuwa umevaa tu pete haijabarikiwa, pete haijafanyiwa maombi, pete haijafanyiwa dua, basi wewe ukaja tukavaa pete hile, tambua kwamba siku zinavyozidi kwenda ndoa yako itakuwa matatani, kwa sababu unapokwenda kuliendea jambo zuri, kumbuka maadui wako macho sana kulivuruga lile jambo zuri, kulifanya liwe baya, sawa? Ili ukilivuruga jambo lako waseme tulikwambia, huyo uliyemuoa sio, tulikwambia huyo uliolewa naye sio. Kumbe kuna kitu ambacho wao wamefanya katika zile pete zenu za ndoa, sawa, ama katika shughuli zenu za ndoa. Kwa hiyo unapovaa pete, hebu ifanyie dua, itengeneze hizo pete zenu za ndoa, ziwe ni kinga zenu nyinyi katika mahusiano yenu, ziwe ni kinga zenu nyinyi katika ndoa yenu, sawa. Lakini mnapokuwa tu mpo tu kiolela, dunia imeharibika, na sio sasa, toka enzi na enzi. Na ndio maana wazee wetu walikuwa wako vizuri, wanajigadi wao wenyewe, na ndio maana mahusiano yao yalikuwa ni ya muda mrefu sana. Unaweza kujiuliza sana maswali, kwa nini wazee wamedumu muda mrefu? Ila jibu unalo wewe mwenyewe, ama kama una mzee, una babu, basi muulize, ama kama una bibi muulize, kwa nini mlidumu muda mrefu? Lazima kuna kitu watakwambia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Bye bye.